Ndiyo, hili tukio lilifika mezani kwangu tarehe 23 mwezi wa 8 2025 majira ya saa 3 za usiku. Na lilifika kwa maana ya kwamba kuna mwanaume ambaye kwa sasa ni marehemu aliyetambulika kwa jina la Timithoy Magesa mwenye miaka 35. Huyu ni Msukuma na ni mfundi magari na ni mkazi wa Masekelo. Alijeruhiwa kwa kukatwa katwa na viwembe sehemu za mkono wa kushoto na tumboni na mwanamke ambaye alikuwa amejulikana kwa jina la Pendo Samson Methusela miaka 37, naye ni Mkristo ambaye alikuwa ni mpenzi wake. Ni kwamba kabla ya marehemu kukutana na mtuhumiwa huko Bwashee Lodge, mwanamke asiyefahamika alitumia simu ya marehemu kuongea na Pendo Samson na kumwambia achana na mpenzi wangu, hakupendi. Sasa baada ya hapo, yule mwanaume ambaye kwa sasa ni marehemu akamwelekeza Pendo kwamba achana na huyu mwanamke anayeongea na simu yangu, mimi ninakupenda, nenda twende tukaonane Bwashee Lodge. Na walipofika Bwashee Lodge ndipo ugomvi ulianza kutokana na mtuhumiwa kutokana na huyu mtuhumiwa Pendo kutaka kumjua huyo mwanamke ambaye aliongea naye alikuwa ni nani. Hivyo akapandwa na hasira akamkatakata na viwembe, ambapo baada ya kupelekwa hospitalini akiwa majeruhi, ndipo tarehe 24 mwezi wa 8 2025 majira ya saa 9:30 za usiku katika hospitali ya manispaa ya Shinyanga, huyu Timotheo alipoteza maisha.
Je, Pendo ameshakamatwa kamanda?
Ameshakamatwa, yuko mikononi mwetu na tunaendelea na mahojiano dhidi yake na kupata upelelezi mwingine. Kwanza nipende kusema kwamba ukatili si kwa wanawake tu, hata huyu mwanaume amefanyiwa ukatili. Sasa jamii lazima tujifunze, tunapokuwa katika mambo ya mapenzi, tujaribu kuwa na nidhamu katika haya mambo na tusiwe na hasira kupita kiasi. Mara nyingi napenda sana swala la kumrudia Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata katika vitabu vya dini kuna kusamehe. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii, huyu Pendo kajichukulia sheria mkononi kumchana chana huyu mwanaume na viwembe mpaka anapoteza maisha. Kwa kweli ni tukio la kusikitisha sana. Kwa hiyo sisi tunaendelea na upelelezi na tutakapokamilisha basi tutapeleka kwenye vyombo vya sheria ili sheria iweze kuchukua.